Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mashirikiano ya pamoja baina ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa mashina ndio mwelekeo bora wa ushindi wa chama hicho kwa mwaka 2020-25. Makamu wa pili wa Rais mstaafu Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo mara baada ya kumaliza kupiga kura ya kumchagua balozi wa shina namba 19 tawi la Kitope B, ambapo amesema endapo kutakuwa na mashirikiano hayo itakuwa rahisi kwa kiongozi huyo kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Aidha, ameomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuchagua viongozi bora katika chaguzi za chama zinazoendelea na zinazokuja ili kuleta ustawi bora wa chama hicho.
Na mimi nawasihi wajumbe wenzangu wote kwamba wajumbe watu tunachagua leo, tumewachagua kwa kuwapigia kura sisi. Kwa hiyo lazima tuwape ushirikiano sisi sote kwa umoja wetu, ili waweze kufanya kazi zao vizuri, waweze kufanya kazi zao kwa urahisi. Mimi nashikilia lile neno alilosema makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Abdulrahman Kinana, na lile tumelitegeza sisi hapa, akisema kwamba kama kuna kiongozi amefanya kazi zake vizuri katika kipindi kilichopita, tusishangae, tusichelewe kumchagua tena. Kwa hiyo Nabii Halima amefanya kazi zake vizuri katika kipindi kilichopita, ndio maana leo tumemchagua tena. Kwa hivyo hongera sana Bi Halima, na sisi sote tuko pamoja na wewe, tutakusaidia, tutashirikiana na wewe kuhakikisha kwamba unafanya kazi zako vizuri. Wenzetu hawa tumewapa mzigo, kwa sababu kipindi kinachokuja ni uchaguzi mkuu wa dola 2025. Na katiba yetu ya chama ibara ya 5 nafikiri inasema kwamba wakati wa uchaguzi lazima Chama cha Mapinduzi kishinde dola, bara na Zanzibar. Sasa wenzetu hawa watakuwa na kazi vile vile ya kuhakikisha kuwatayarisha wajumbe wake kwamba ikifika siku ya kupiga kura kumchagua rais wa Zanzibar, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na wawakilishi, watahakikisha kwamba wajumbe hawa, viongozi wetu hawa wanashinda, kwa sababu hao wote watakuwa ni wajumbe walioteuliwa na CCM. Kwa hivyo mimi namhakikishia Bi Halima na wajumbe wake wote kwamba mimi niko tayari kushirikiana nao. Mlango wangu uko wazi, pamoja kwamba nimestaafu, lakini bado mimi ni kiongozi wa jimbo hili la Kitope ikiwa pamoja na mashina yake yote. Msichelewe kuja kuniona. Unapofika wakati wa uchaguzi, bado tuna chaguzi nyingine zinazokuja mbele, bado tawi. Tuhakikishe kwamba tunachagua viongozi bora, viongozi waaminifu, viongozi waadilifu. Tusichague viongozi wetu kwa sababu ya ujamaa, urafiki, au mnasaba wa kitu chochote kile. Tuchague mjumbe wetu, wa viongozi wetu kwa kuamini kabisa kwamba huyu tunampigia kura anafaa. Tusichague tu kwa sababu huyu rafiki yangu, tunakutana vijiweni pamoja na kadhalika. Hapana. Tuhakikishe kwamba tunayemchagua, kwamba anaiweza kazi yake, ana uwezo wa kufanya ile kazi, ndipo tutafanikisha shughuli za chama chetu. Kwa hiyo mimi naomba sana wajumbe wenzangu, naambiwa hapo mwezi unaokuja tutapiga kura ya viongozi wetu wa tawi. Tuanze kupelelezana sasa hivi nani atatufaa. Kwanza sasa tupelelezane sisi wenyewe katika mtawi, nani atatufaa katika kipindi kinachokuja. Tusije tukachagua watu hapa tukasema pale tumepotea. Na ndio tukazi tuko nayo sasa hivi hapa, kila mmoja sasa analalamika, hapa kuchagua mbunge huyu au mwakilishi huyu tumepotea. Ulikuwa nayo fursa kuchagua unayependa, unayemtaka, unafikiri anaweza kufanya kazi.
Kwa hivyo tusije tukapoteza muda wetu wa miaka 5 inayokuja kwa kuchagua watu ambao hawana uwezo, hawafai. Kwa sababu kazi za chama chetu hiki, pamoja kwa tunawachagua, lakini kazi za chama hizi ni za kujitolea, hazina mshahara. Hazina mshahara hizi. Wajumbe hawa hawana mshahara, balozi hana mshahara, mwenyekiti wa tawi hana mshahara, ni kazi za kujitolea. Kwa hivyo akifanya kazi zake vizuri, tunaamini kwamba kweli chama chetu anacho katika moyo wake na yuko tayari kukitumikia wakati wote bila malipo. Kwa hiyo watafika wakati wa kuchagua viongozi wetu wa tawi, tuhakikishe kwamba tunachagua wajumbe wazuri, tunachagua mwenyekiti mzuri, tunachagua katibu mzuri na kadhalika. La mwisho, viongozi wetu kila wanaposimama wanapiga kelele juu ya sensa. Tarehe 23 mwezi wa 8 tunaandikishwa sensa, tunahesabiwa. Nini maana ya kuhesabiwa? Maana ya kuhesabiwa, mfano Kitope hapo, wanataka kujua Kitope ina watu wangapi. Kama ina watu milioni 2, milioni 3, wajue kwamba sasa hapa mahitaji yake ya maji ni nini, mahitaji yake ya umeme ni nini, mahitaji yake ya shule ni nini, mahitaji yake ya hospitali ni nini. Ndio maana kuhesabiwa, ili serikali iturumie kwa mujibu wa wingi wetu. Kwa hiyo tusiache kuhesabiwa.
Kwa upande wake, balozi mteule Halima Shauri amesema lengo lake kwa sasa ni kupeleka mbele chama chake, huku akiwaomba wanachama kutotumika na watu wanaotaka uongozi kwa njia ya udanganyifu.
Matumaini yangu baada ya uchaguzi ni kuendeleza mbele gurudumu letu la miaka 5 la tawi la Chama cha Mapinduzi CCM. Balozi kama hao wamepangwa sisini nzuri, bora mtu akachukue mwenyewe ajizatiti yeye mwenyewe kuliko kuja kuambiwa tu wewe balozi amekuwa.
Thuwaibali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.